Sasa mme wangu akatoka nje huku anaongea na simu, na mimi nikatoka nje, maana nimeogopa kubaki mle ndani pamoja na mama na yule mama mkwe. Mi namuogopa maana hata simuelewi elewi.
Ehe baba, niambie.
Sikiliza mwanangu, mimi baba yako nilikuwa cha pombe sana, tena nimepata wasaa wa kujua nachofanya kwa namkosea Mungu. Nimeamua kufunga na kuswali. Kumbe mama yako amepewa mkoba na bibi yako wa kichawi. Kwa hiyo mimi namtibua kwa sababu nasoma soma dua humu ndani, akaniambia anakuja kwako. Yaani ameondoka hapa na mkoba. Nahisi mkeo na yeye ni mtu wa kuswali, ndio maana anamchukia. Kwa hiyo mpe nauli mama yako arudi huku. Uchawi huo hauna maana, yeye afanye toba tu. Wewe usimsikilize chochote, mpe tu nauli arudi huku na uchawi wake.
Du baba, hapo umenifumbua macho, umenifungua masikio, ila sitamwambia ili swala la uchawi. Nitamwambia mimi na mke wangu tunaondoka hapa nyumbani, kuna sehemu tunapoenda, yeye arudi huko.
Sasa wewe mwambie vyovyote vile unavyotaka, ila mi nakwambia jambo moja, usimuache mkeo, sawa eh?
Sawa sawa baba. Mke wangu, we nisubiri hapa hapa nje, mi ngoja nikamalizane na mama humu ndani.
Mme wangu nakupenda, naomba usiniache.
Siwezi kukuacha. Na kuacha kwa kosa gani sasa?
Sawa, naomba nipatie redio nikae hapa nasikiliza mawaidha, huku wewe unaongea na mama.
Sawa.
Mume wangu akaingia ndani akanichukulia redio akaja kunipatia mimi nisikilize mawaidha, wakati yeye anaongea na mama yake. Mi nikafungulia mawaidha yakanipa mwanga kidogo. Ya mawaidha yakawa yanasema, usiogope kuporomoka kwa mahusiano yako ya ndoa. Jua bado kiwanja kipo, inabomoka nyumba sio kiwanja. Jenga mahusiano ya ndoa mengine. Mwenye kiwanja hufanya atakavyo. Eh? Usijilaumu kukosea. Kukosea kupo, hata wewe uwe msomi vipi, unaweza ukakosea tu. Angalia nyumba nyingi zina nyufa, hata wakiziba bado inakuwa kabla haijamalizikia hapo redio ikazima chaji. Nia yangu nilikuwa sitaki kusikia tu, nataka nisikie kile cha ndani, ndio redio ikazima. Mara nasikia mama mkwe anasema huko ndani, mimi huyu msichana simpendi, simpendi, atakuwa na tabia mbaya huyu, anaficha tu kwa kivuli cha dini. Simpendi huyu, hakufai mwanangu.
Mama, hiyo sio sababu yenye mashiko ya kunifanya mimi nimuache mke wangu. Angalia mama, mimi sijawahi kufunga kwenye maisha yangu, ila huyu mke wangu ananionyesha njia sahihi sana.
Anakuonyesha njia sahihi gani wakati umekonda hapa mwanangu? Ndiyo kwanza sijui Ramadhani ya ngapi hii, naona wewe ujioni kabisa kwamba unakonda. Naomba umuache mkeo, mimi ndio mama nimesema.
Sawa, wewe ndio mama, mimi sijakataa, ila kwa hili siwezi kumwacha mke wangu.
Shabani, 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 hivi wewe hujui mimi ndio nimekuzaa mimi wewe? Hujui kama mimi nikikasirika wewe unaweza ukapata uchizi wewe?
Mama, mimi niko tayari kupata uchizi, ila mimi kumwacha mke wangu kwa sababu hizo hapana. Au mama, una lingine nisilolijua labda linakwama kwa sababu ya mke wangu? Sema tu.
Sekunengu wewe, mimi niwe na nini? Au unakukosesha heshima kwa sababu na wewe siku hizo unanunua wembe? Nasema hivi, mimi kama mama yako, mkeo simtaki, na mimi kama sio mama yako, endelea kukaa na mkeo. Chaguo lipo kwako sasa.
Mama, shika simu hiyo, ongea na baba. Ongea naye baba. Mama,
Niongee naye nini mimi? Nimesema muache mkeo.
wewe ongea naye baba, anataka kuongea na wewe.
Lete hapa. Mke wangu, unataka Shabani amwache mkewe? Ndiyo, tena sasa hivi.
Sawa, basi mimi nitakuwa tayari kama wewe ukifanya ninavyotaka mimi.
Mimi niko tayari kufanya chochote unachosema ili huyu Shabani huyu amuache mkewe.
Haya, naomba utamke maneno haya. Mwenyewe mbele ya safari. Hebu toka bwana, na nini sasa unaanza kumfanyia hapa? Nimesema sitaki mtu hapa. Kwanza mnaniletea hewa ya mafua. Toka nenda kule. Si mnanisikia?
Mama mkwe alishindwa kusema hayo maneno. Hayo maneno ni maneno mazito sana. Hiyo ni dua, ni dua ya kumwapisha adui. Basi mama mkwe akakata simu na mwenyewe akamwambia mwanaye, hebu nipangie chumba, mimi sitaki kukaa hapa tena. Mama mkwe huyo sasa anamlazimisha mwanaye ampangie chumba. Basi moyoni nikasema asante Mungu, wazo la mimi kupewa talaka limemuisha mama mkwe. Na mume wangu alipiga simu kwa madalali, na madalali hawakosi chumba. Na kweli walitoka na mama mkwe hao wanaondoka, mimi narudi ndani natia udhu na swali laka mbili za suna kumshukuru Allah, na namaliza kusoma dua hiyo ambayo mtu akiwa kwenye matatizo ni dua kubwa sana hiyo. Mara mme wangu anarudi ananiambia,
Mke wangu, ni mtihani tu huu umetupitia. Nadhani ulikuwa unasikia nje tulivyokuwa tunaongea. Sasa yameisha. Pika daku mke wangu, weka redio yako, sikiliza mawaidha mke wangu. Haha, nakupenda sana.
Ah, nilisikia raha sana alipocheka na kuniambia ananipenda. Hii ni bahati kubwa sana. Kuna wenzangu kwenye ndoa hawajawahi kuambiwa neno hili na kupenda. Nilimkumbatia mme wangu na kumbusu juu. Alafu nikaenda zangu jikoni kupika huku nasikiliza mawaidha na redio nimeiweka kwenye umeme pale naisikiliza sasa. Basi yale mawaidha yalikuwa yanasema, dunia ni njia ya kwenda ahera, kama vile daraja unaivuka upande huu kwenda upande wa pili. Marejeo yetu sote ni huko ahera bila ya wasiwasi wowote. Nako kunataka kujengwa. Uijenge hiyo nyumba unayotaka kuikaa, na uipambe pambo litakalokufurahisha. Ni hilo jengo unaliunda hapa hapa ukiwa hapa hapa. Umeona? Basi ikaendelea kusema mawaidha. Hapa amali yako hapa duniani, tena hiari yako, unataka nyumba nzuri huko au unataka nyumba mbaya, kazi ni kwako wewe Muislamu mwenzangu. Umeona? Basi mme wangu akasema,
Mke wangu, mimi huko nataka nyumba nzuri zaidi.
Aha, ndio ukazane sasa, ukazane kufanya mema mme wangu. Yaani funga, swali na usome kitabu hicho na mengineyo mema yote uyafanye.
Aha, nitafanya hivyo mke wangu.
Basi nasikia raha sana, maelewano mazuri mimi na mme wangu. Basi nilimaliza kupika nikaenda kuoga, na mme wangu akaenda zake kuoga na yeye. Tukala chakula cha ndoa kidogo, alafu tukarudi kuoga tena. Maana si vizuri kulala na janaba, mume wangu akaniambia.
Nasikia raha sana kuwa na wewe mke wangu.
Na mimi nasikia raha kuwa na wewe mme wangu. Upande wa mama mkwe sasa, uko usiku, akaanza kuimba nyimbo zake za kichawi ili atoke ndani mle aje kwetu aniloge mimi niichukie ndoa. Mama mkwe akaanza kuimba nyimbo zake, yawe seneno mulimuli pia nununge wole. Akawa nairudia rudia mara 55, ni nyimbo ya kichawi. Akawa anapuliza ungo wake kila ikifika mara 10, akiwa anaimba ya mwisho ya 5 anarudi ungo upae, akiwa anaunga unaomsaidia. Nimeficha jina la unga wenyewe, lakini isije watu tena Watu wakataka uchawi tena ikawa kitu kingine. Ungo sasa ukapaa na anauelekeza na tunapoishi sisi sasa. Lengo ni kuja kuturoga. Umeona? Wakati huo mimi nimeamka, nikamwamsha mme wangu nikamwambia, mme wangu, tia udhu tuswali sunna, halafu tule daku.
Sawa mke wangu.
Nashukuru Mungu mume wangu sio mbishi. Tulifanya hivyo. Kumbe wakati tunaswali huku mama mkwe nyumba haioni. Kila akizunguka haioni. Ikabidi arudi chumbani kwake na zoezi lake likaisha. Upande wangu mimi nakula daku na mme wangu na tukalala. Alfajiri nikaamka tena kuswali na yeye akaswali akaenda kazini. Njiani anakutana na rafiki yake anamwambia,
Ah, naona rafiki yangu saizi sigida inakutoka. Ah, basi uendelee hata Ramadhani ikiisha. Sawa, nitafanya hivi maisha yangu yote. Ah, itakuwa vyema, lakini duniani hapa kuna vishawishi vya kila aina. Utavishinda?
Rafiki yake akaona mme wangu yuko sawa sana. Basi sasa upande wangu nikawaza, nikishinda nyumbani anaweza mama mkwe akaja kunichanganya, kwa sababu hata sijui kapangiwa wapi. Nikampigia simu mme wangu. Halo mme wangu.
Niambie mke wangu.
Naomba niende kwa bibi hapo juu nikamsalimie, ila saa 9 nitarudi niandae futari.
Sawa mke wangu, hata mimi nilitamani kukwambia uende, kwa sababu najua unaweza ukakaa hapo, inawezekana mama akaja hapo halafu akakukwaza, ila nitajitahidi niwahi kurudi.
Sawa.